Yes, mtazamaji wa Bona TV, baada ya 90 kumalizika 1-1, nipo hapa na Mzalamu na shabiki wa Young Africans.
Wewe umenifunga mara mbili kwenye ligi na mimi nimekufunga mara mbili.
Haya, mechi tano zilizopita.
Eh?
Mechi tano zilizopita.
Mechi tano zipi?
Head to head ya Yanga na Simba.
Za ligi au za nini?
Zozote zile.
Yaani wewe miaka mitano umenifunga mara mbili na mimi nimekufunga mara mbili. Nimekufunga goli la Meddie Kagere, nimekufunga goli la Erasto Nyoni na nikakufunga nini?
Kwenye ligi mara mwisho kunifunga lini? Kwenye ligi mara mwisho kunifunga lini?
Sasa ukitaka hayo wewe nilivyokufunga mara mbili ulikuwa wewe hutaki kuyasema hayo.
Kwenye ligi. Unajua hii hapa ndio ushindi wako.
Ushindi wangu wa nini?
Draw ni ushindi wako sasa hivi.
Kwa hiyo wewe kimataifa uko wapi?
Sikiza nikwambie. Yaani wewe mimi na wewe tumefunga ndoa.
Wewe kwenye miaka mitano wewe umenifunga mara mbili kwenye ligi na mimi nimekufunga mara mbili.
Mara ya mwisho kunifunga lini?
Hii ya tatu wewe kunifunga. Wewe shangilia, umetoa draw shangilia.
Mara ya mwisho kunifunga lini? Wewe ndio ushangilie, mimi nimekufunga juzi tu.
Ah, wapi wewe?
Lakini Mzalamu, kama imewakera hii sare Simba.
Nimeshakupiga sana wewe. Kwa sababu sio matarajio yetu. Sisi tulikuwa tunamfunga. Si umeona mpapai mweupe kabisa? Mpapai ulikuwa mweupe, sio wenyewe tu tume delay, tumeshindwa kuwafunga. Ndio maana tulivyowafunga walivyorudisha wameshangilia mpaka mpira unaisha wanashangilia. Kwa hiyo hao hii sare kwao nzuri kuliko, ndio maana ukaona hata goalkeeper wao Didier Diarra alikuwa amekaa anavua magloves, mpira umepigwa kule, yeye huko anadondoka kaumia. Ukawa unaona muda wote Kayoko anamwambia bwana nitakupa kadi. Alikuwa anachelewesha muda. Hata unamuona Djuma Shabani miguu mibovu, alikuwa akienda kuokota mpira, anatembea, anachelewesha muda kwa sababu alikuwa anajua kasi ya Okra ikoje. Si umeona Okra alivyokuwa anamsumbua kule? Saizi hivi anabambika mabarafu miguu yake.
Yule Okra hatari Mzalamu.
Yule hatari, ndio maana anafunga kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye anafanya vitu vizuri ikiwa kimataifa na ndani ya ligi. Haimbwi, lakini mtakuja kusema yule nani. Waache watu waimbe tu, sijui Aziz Ki, Aziz Ki, lakini yule ndio mchezaji mkubwa na anafanya vitu vizuri. Umeona goli alofunga ni impossible angle. Amepiga sambusa, amepewa mbele, amemwacha nyuma miguu mibovu Djuma Shabani, ametia kamba.
Lakini wamefinya leo Moses Phiri.
Moses Phiri amefanya vitu vikubwa, lakini ukimuuliza Mayele kafanya nini, mwisho wa siku alikuwa anapaswa atolewe. Moses Phiri umeona kuna moja ile ya Okra baada ya kumvuta miguu mibovu kaja akapiga ndani dakika ya pili tu ile. Moses Phiri unajua lazima ashuke chini kwenda kudonyoa. Ina maana hawezi kukaa juu, ndio type ya mpira wake. Amekuja amechelewa kidogo ameukosa, lakini pia amepiga mashine zipo ambazo zilikuwa hazikulenga lango. Kwa hiyo Moses Phiri huwezi lakini pia umemuona akawasababishia wangapi kadi pindi anapo drive mpira. Kwa hiyo Moses Phiri huwezi kusema na wengine. Wewe umemuona leo Mayele kamsababishia mtu kadi?
Dabi hapana.
Aya, lakini Moses Phiri si alikuwa muda wote kati pale anavyoondoka anapasua, watu wanapewa kadi tu.
Wanasema ni kama babu wamerudi utotoni. Joash Onyango leo kafinya kweli kweli.
Watu kwa sababu amekuja kuwaonyesha kwamba yeye yuko vizuri. Unajua watu wamemsajili Tuisila Kisinda kwa sababu ya Onyango na wakawa wanasema kabisa, lakini mwisho wa siku tumeona kama chizi akiondoka mikopo yake asahau. Anafanya kazi kubwa alafu mpira unaenda kutoka, basi mwisho wa siku kavunja ungo, amemwita nje, njoo nje, Onyango akiwa anaendelea.
Mpokeleleni Simba.
Lazima tuwe kileleni. Sasa nani ananona nani? Ngogwe atatufanya zetu siwe kileleni? Ni Simba ya kimataifa.
Azam anakuja. Simba ya Mgunda.
Azamu kama kuti la mnazi. Limekauka muda wote linadondoka. Si umeona linadondoka dondoka tayari hadi kocha kashafukuza. Mimi naenda kummalizia yule.
Unaenda kumalizia.
Naenda kummalizia. Si kashakuwa.
Shughuli nyepesi.
Yaani yule namfanya awe miongoni mwa timu zinazoweza kushuka daraja ili mradi ajue kwamba usajili sio maneno maneno.
Bingwa msimu huu unaweza mkatoa nyinyi Simba Sports.
Sisi tunaangalia sana sana huwa hapa hatuwazii kwa sababu tunajua tutachukua tu. Tunaowazia sisi ubingwa wa klabu bingwa. Yale mashindano tunayataka. Umeona yale tulishuka tukaenda shirikisho, uliona kule tu. Kama mfano Orlando angekufa kwa zile zile penati kwake, basi ilikuwa nusu finali, tulikuwa na Mpapai, finali tungeenda kumuua Berkane yule, tukachukua sisi shirikisho. Lakini sisi yani tupo kabisa, malengo yetu tunacheza huku klabu bingwa kwa wakubwa wenzetu. Hawa watoto unawaona wote, unajua ukimbeba chizi lazima uchafuke. Kwa hiyo sisi wa Tanzania, Simba ndio tunaiwakilisha vyema Tanzania. Tunalibeba chizi, alafu tunaibeba michizi, mwisho wa siku inatuzalilisha. Umeona wale wote wameshuka, wako huku, wale waliokuwa FA wote hakuna. Kabakia yule alojifanya yeye kashuka FA. Anaenda kukandwa, anarudi nyumbani, anakata vitunguu. Sisi tunaenda kwenye makundi. Cheki ya bilioni 2 ishasainiwa, tunayo pale. Tunaangalia tufanye nini hapo mwakani.
Shushe jitu au
Tutashusha mijitu.
Juma Mgunda.
Shusha mijitu. Guardiola mnene.
Yule bwana leo nimeona kazi, nafikiri yule unaweza kusema huyu katoka Namibia, huyu mwingine katoka Morocco, kumbe katoka Tanga.
Unaweza kusema kitu kimoja kwenye Simba ni chuo cha soka. Kuna karima ya wachezaji. Unaona Bernard Morrison leo hawa utopolo wanakaa wanamsema sio yule anaocheza Simba, sio yule. Hii ujiko kwetu. Wakisema hivyo wanatakiwa wajue Bernard Morrison wamemsajili yule anayocheza Simba kwenye chuo cha soka. Huyu wanampinga. Nadhani hii kauli umesikia kwa mashabiki yao. Umeona? Hata huyo Aziz Ki walimsema sio wa ASEC. Huyu ni wa kwa mwingine. Wamemsema wenyewe. Lakini sisi sasa unavyoona yule Okra hajaimbwa yuko vizuri. Lakini ukimwangalia Chama, walomsema Chama kaisha, wanatamani kuomba radhi. Hajaisha. Kwa hiyo ina maana Simba kila na, kwa hiyo yule Mgunda yule alikuwa kocha wa timu ndogo ndogo hizo. Hakupata bahati ya kufundisha timu kubwa. Sasa kaja Simba anaonesha ukubwa wake. Yule tunakwambia kwa Simba kwenye karima. Simba ukija pale uwe mchezaji uwe yoyote, basi Mungu anakuinua na karima yako, kwa sababu chuoni yule anaweza kuwa kama Peter Masimane.
Pitso Mosimane.
Peter Masimane anaweza kuwa yule.
Anaweza akatuletea ubingwa wa Afrika.
Anaweza kufanya vile, na wanaweza ukashinga Mwarabu huko anamtaka kwa milioni 300 kwa mwezi. Akaenda huko.
Mzalamu wewe, umeupiga mwingi. Endelea na safari yako bwana ndugu yangu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Huyo rangi ya Kisamu.
Njoo mwanangu, eti niendelee na wewe. Mzalamu kaupiga mwingi tena.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Niambie viwili.
Naanza na cha kwanza. Kama ni mfuatiliaji wa soka la Ulaya, kama uliangalia mechi ya Barcelona na Liverpool, foul aliyopiga Messi kule Camp Nou imepigwa leo Taifa
Na nani?
na Stephane Aziz Ki, mmeona? Si ndio? Jambo lingine, wao ushindi wao ni sare, nakwambia. Wao kuifunga Yanga wataifungia sare hivi hivi. Hawana uwezo wa kuifunga Yanga mechi hizi. Na sisi ikiwa kwa mwali nje tunampiga. Sawa? Sisi hapa tunacheza mpira wa ligi. Hata kujichosha bro. Sawa, tarehe 2 tuna mechi ngumu, nakubali. Tumecheza fresh, tumefanya mazoezi kupata mechi fitness, tunarudi. Tunarudi hapo. Tarehe 2 tuje tena hapa hapa tunampiga mtu. Hivyo hivyo ninavyokuambia. Nakwambiaje? Hawa na bonge wao. Na bonge wao. Tupo hapa. Bona TV, tupo hapa na bonge wao.
Shehe, mimi nitakutafuta.
Nakwambiaje? Tupo hapa na bonge wao.
Nani huyo bonge?
Sio ita sio nani bonge? Yaani ile pale wanaposema bonge la kocha. Bonge ndo jina lake, sio kocha. Yaani bonge ni yeye, lakini sio kocha.
Pep Guardiola.
Hivyo unamjua. Afu wasikiliza brother, unajua sikiliza, nisikilize, unapoongea kwa Guardiola ongea kwa heshima brother.
Juma Mgunda.
Unapoongea kwa Guardiola ongea kwa heshima. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kocha akishaletwa, wachezaji wanakuwa na morali. Ameongeza nini?
Sare hii hujaiona, pira kubwa limegongwa.
Mpira gani?
Hujaiona goli la Oka.
Asa goli la huko papatu papatu.
Aile papatu papatu.
Papatu papatu, papa mpira umeenda kwa mtu amepiga dochi, unafunga dochi.
Hata wewe unafunga kumbe.
Nisikize nikwambie, mimi nikivaa ili zina mimba nafunga lile goli.
Karibu Benjamin Mkapa tena mwanangu, umeua.
Nakwambiaje? Tutakuwepo hapa tarehe 2.
Tarehe 2 nitakuja hapa.
Njoo hapa bona.
Nitakuja mimi shehe.
Njoo hapa.
Wewe nitakuja mimi.
Nakwambiaje, kafunga goli Messi na Aziz Ki duniani wako wawili.
Lile goli la Aziz Ki.
Pale Aziz Ki, yuko Messi na Aziz Ki wawili duniani.
Karibu tena mwanangu.